Mbinguni. Wale mnachimba wengine kwa sababu ya viti, hata nyinyi mkipewa viti mjue mwendo ni huo huo. Libugana haleluya. Mungu wa Ibrahimu anatimiza. Mwilwazi umonya bandu ni litimoni. Mwilwazi mulayi abora weshe, wewe ni ndugu yangu katika Yesu. Mambo haya umesema ni dhambi, Yesu akusamehe. Roho yangu ilikuwa ngumu, lakini tukae pamoja. Wahubiri hawagawanyi watu, wahubiri wanaweka watu pamoja. Libugana haleluya.
Bana madimoni kurubuya kandu kishimo.
Na hiyo ndio injili. Wewe ndio unagawanya watu. Unapata pastor anasengenya mwenzake, awola olomba. Huyo sio mtu. Huyo hata ahubiri. Huyo unajua nani? Let me tell you. Mungu ametuita tofauti. Na mnajua hizi kazi ni tano. Na Mungu ametuita katika hii kazi na tunafanya hizi kazi zote tano. Wengine ni wainjilisti, wengine ni mitume, wengine ni walimu, wengine ni wachungaji, kwa kusudi la kukamilisha watakatifu, mwili wa Kristo ujengwe na kazi ya huduma itendeke. Sasa kama wewe umepewa kipawa kama changu cha kuhubiri haraka, usiseme ya kwamba wale wanaongea polepole kama walimu hawajaitwa. Mungu ameita watu katika njia tofauti, lakini wote wanamtumikia. Haleluya!
Mundu yabola ndadukha mwikulu ndakalukha. Oh.
Mungu wa Isaka hafi moyo. Wapalestina wakati Ibrahimu alikufa, walichukua visima vyote vya Ibrahimu wakamwaga ndani uchafu, ndio wasipate maji ama familia ya Ibrahimu isipate maji. Lakini walifika mahali wakati Isaka aliendelea, akaja akavichimbua vile visima. Neno la Mungu linasema alichimbua kisima cha kwanza akatoa uchafu ndani. Angalia vile watu ni wajinga. Badala ya kutengeneza kisima wakunywe maji ndani, waliweka ndani takataka na uchafu.
Wote.
Just imagine. Alafu wakati Isaka anakuja kuchimbua tena, wanakuja mbio, hii kisima ni yetu, toka hapa uende. Isaka kakasema sawa sawa, kama ni yenyu nimewawachia. Kakaenda. Unajua watu wa Mungu hawafuati mambo mengi. Mwenye umanye Mungu anaweza kukupigania. Wale watu wote wanakupiga vita, ukikutana na wao unawaambia mimi sina maneno, hata kwa mzee wa mtasi yendi, mimi nimewaachia nani? Waachia Mungu mambo yako, utaona vile atakufanyia. Ibugana, haleluya. Wachia Mungu vita. Usipigane mwenyewe kwa sababu uko na pesa. Usipigane mwenyewe kwa sababu mwami anakujua. Wachia Yesu vita akupiganie. Kama Yesu anakupigania, wakikutega hapa leo, wenyewe wanaanguka chini. Wakisema wanasonga mbele, Yesu anawarudisha nyuma. Na wewe unang'aa ukitembea ukiendelea mbele. Akaenda kwa kisima cha pili, akatoa ndani takataka, maji yakaanza kutoka tena. Wakakuja mbio, wakamwambia hiki kisima ni chetu. Tena Isaka akawaambia sawa, endeleeni, ndio hiyo mkunywe maji ndani. Wale watu wanakusumbua, hata wakikuja kwako usiwaonyeshe. Akitaka unga gorogoro moja mpatie tatu, aende apigie watoto wake. Libugana, haleluya. Mindu chikhubitsa shibi, bandu bakhumonyanga, bandu bakhuyabanga, bandu bakhukholera makhuba, bahe bindu bali khubameta khuba ni tsitabu na iwe Nyasaye nakhukasisa, khubameta khunyola ishida na iwe Nyasaye nakhuchingula. Libugana, haleluya.
Hallelujah.
Ali ukhwikhola khuli uwulile mba ukhola busa ye. Kwanza uwulile mundu amalome khwelu.